Tunapotembea katika maisha kuna kitu fulani tunajiambia. Kunaweza ukakuta mwanaume yuko peke yake, anaongea peke yake, anajiambia maneno fulani, maneno fulani. Hiki ni kipindi cha watoto kurudi shuleni. Utakuta mtu anaongea peke yake. Sijui kama karo nitaipata. Sijui zamui. Yaani yupo tu, yuko peke yake anaongea. Sasa huyu anaongea vitu unavisikiliza, maneno unayasikia. Kuna watu wanaongea, uyasikia wanayoongea, lakini wanaongea. Na hiyo inaitwa programming. Ni kitu muhimu katika maisha. Kuna watu wanapigika kabla mambo hayajatokea nje, yanaanza ndani. Naomba chunga sana unachokiongea kwa nafsi yako. Huyu mwanamke alisema nikigusa pindo la vazi lake nitapona, akaongea vizuri. Sasa point ya kwanza, unaiambia nini milima yako? Unaiambia nini milima yako? Ukisoma Marko sura ya 11 mstari wa 23, nawaambia kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayosema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Sasa tunaposema milima, sio lazima uwe mlima Kilimanjaro, sio uwe mlima Kasiko huko Bukoba. Hapana, tuna milima katika maisha, milima ya matatizo, milima ya dhiki.